Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umetamatika Yanga kwa kushinda magoli 3-0. Naweza nikasema hii ndio ratiba inayofuatia ya michezo iliyobakia Young African watakayoicheza ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Nitakutajia michezo ambayo wataicheza jijini Dar es Salaam, lakini pia na michezo mingine ambayo wataicheza mikoani. Mara baada ya mchezo wa Kagera, mchezo unaofuatia Yanga Sports Club wanaenda kucheza dhidi ya Geita Gold FC, na mchezo huu unachezeka katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ndio utakuwa mchezo ambao utachezwa weekend hii. Nadhani taarifa zinafahamika kwamba Yanga weekend hii siku ya Jumapili watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambapo watacheza dhidi ya Geita Gold na mchezo utachezwa tarehe 6 majira ya saa 10 jioni. Moja kwa moja nitaomba nikusomee michezo yote kwa ujumla ambayo Yanga watacheza wakiwa uwanja wa Taifa, lakini pia na jijini Dar es Salaam, na michezo mingine ambapo Yanga wao watacheza nje ya Dar es Salaam. Tukianza na michezo ambayo watacheza Dar es Salaam, tunaanza na mchezo kati ya KMC, ndio mchezo utakao unafuatia. Yes, mchezo ambao utakuwa unafuatia baada ya Geita Gold, Yanga Sports Club wanacheza dhidi ya KMC. Lakini pia michezo mingine ambayo watachezea Dar es Salaam ni kati yao na Azam, watacheza katika dimba la Chamazi Complex. Baada ya mchezo nao ni Dar es Salaam. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa unafuatia Dar es Salaam, watacheza dhidi ya Simba Sports Club. Baada ya hapo na mchezo wa Ruvu Shooting watachezea jijini Dar es Salaam, na mchezo mwingine ni kati yao na Namungo watachezea Dar es Salaam, na mchezo mwingine ambao watachezea Dar es Salaam ni kati yao na Tanzania Prison, na mchezo mwingine ni kati yao na Mbeya Kwanza. Lakini pia baada ya mchezo huo, mchezo utakaofuatia ni kati yao na Coastal Union, na mara baada ya mchezo kati yao na Coastal Union ni wataenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania wataenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. So ukihesabu hapa michezo ambayo watachezea Dar es Salaam ni michezo 10. Yes, katika michezo 14 iliyobakia michezo 10 ndo wanachezea Dar na michezo 4 ndo watacheza viwanja vya mikoani. Nakukumbusha kwamba mchezo wa Ruvu Shooting na Yanga walipashwa wacheze nje ya Dar, lakini nimearifiwa kuwa mchezo huo wanachezea jijini Dar es Salaam. Lakini pia mchezo mwingine ambao wangepashwa kuchezea nje ya Dar ni kati yao na Mbeya Kwanza, na mchezo huo utachezewa Dar. Ndivyo ratiba kama ilivyo. So michezo minne ambayo Yanga wanacheza nje ya Dar es Salaam ni kati yao na Geita Gold weekend hii, kati yao na Biashara United, na hapo ni nje ya Dar es Salaam, kati yao na Dodoma Jiji FC wanachezea nje ya Dar es Salaam, lakini pia kati yao na Mbeya City. Hizo ni michezo minne. So ukiangalia wana fursa ya kucheza katika viwanja vizuri michezo 10 na michezo minne ndipo wanaenda kucheza viwanja vya mikoani, na wakianza na mchezo mmoja weekend hii, so watakuwa wamebakiza michezo mitatu kucheza nje ya Dar es Salaam. Je, kwa ratiba hiyo ilivyopangwa na michezo jinsi nilivyokutajia, michezo mingi, michezo 10 ndani ya Dar es Salaam na michezo mitatu baada ya mchezo weekend hii, michezo mitatu ndo wanacheza nje ya Dar es Salaam. Unahisi hii inaweza ikawa ni inahanikiza ubingwa upande wa Yanga au utakuwa una jambo lipi? Lakini pia tukiangalia kile alichokisema Haji Sunday Manara kuhusiana na ratiba kuanzia siku ya kesho ya michezo kadha wa kadha ya ligi kuu, ni kwamba kesho Jumanne kutakuwa kuna mchezo wa ligi kuu ni kati ya Azam dhidi ya Coastal Union majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo mwingine ni utachezwa Jumatano Machi 2, mchezo kati ya Tanzania Prison dhidi ya Mtibwa Sugar. Alhamis kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Biashara United majira ya saa 1 usiku. Lakini pia Ijumaa kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Kagera Sugar dhidi ya Namungo FC majira ya saa 1 usiku. Hiyo itakuwa ni Ijumaa tarehe 4 ya mwezi wa 3. Lakini pia Jumamosi kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Biashara United, lakini pia Mbeya Kwanza dhidi ya Mbeya City. Yes, mchezo kati ya Ruvu Shooting na Biashara United itakuwa saa 8 mchana na Mbeya Kwanza dhidi ya Mbeya City itakuwa ni majira ya saa 10 jioni. Na weekend inatamatika katika dimba la CCM Kirumba. Kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Geita Gold dhidi ya Young African majira ya saa 10 jioni, itakuwa ni Machi 6 Jumapili weekend. Je, kwa hicho alichokiandika Haji Sunday Manara ni kwamba NBC Premier League kuendelea wiki hii Kwa michezo ifuatayo kupigwa na kuruka live kupitia Azam Sports HD1. Utakuwa na maoni yapi na ratiba nzima ya Young African kwa msimu na mechi ambazo ametamatisha? Ni sehemu yako tu kwenye comment, I mean comment section. See you next, bye bye.